Hakikisha unapata nafasi ya kusoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 14. Unaweza ukasoma sura nzima, wala hata sio mistari mingi, lakini kwenye mstari wa 11 ndo kitu nataka nikuonyeshe namna ambavyo Asa, kuna ndugu alikuwa anaitwa Asa, alimshirikisha Mungu mahitaji yake, alisogeza hitaji lake mbele za Mungu na namna ambavyo Mungu alijitokeza na akamsaidia. Ni kitu gani nataka nikusaidie hapa? Yako maombi ya kumsihi Bwana, yako maombi ambayo unapaswa kuyaomba ya kumsihi Mungu, kwa sababu sisi ni wanadamu na tupo duniani, kuna changamoto wakati mwingine tunakutana nazo, na ni changamoto ambazo unajiuliza, hata nikimweleza mwanadamu mwenzangu hawezi akanisaidia, hata nikimweleza mzazi hawezi akanisaidia, hata nikimweleza kiongozi wangu anaweza asinisaidie. Wakati mwingine ni jambo ambalo unaona hili linamuhusu tu Mungu. Wakati mwingine ni mlima mrefu sana na ni mkubwa sana mbele yako ambao unasema siwezi kabisa nikatoboa kwa akili zangu. Ni kweli huenda nina pesa, huenda nina elimu, huenda nina watu, lakini kuna jambo ambalo linaweza likakupata na likakwamisha kabisa mambo yako yote, ukajikuta umebaki pale pale, ukajikuta umesimama pale pale na hakuna mwendelezo wowote katika maisha yako. Nataka nizungumze na hawa watu, na huenda wewe unahusika na hili jambo, ama ni wewe ambaye umekwama, na wakati mwingine umekuwa ukishirikisha watu na hakuna mtu yoyote ambaye anakusaidia. Umekuwa ukiwaeleza watu mambo yako na hakuna anayekusaidia. Umekuwa ukizungumza na watu hakuna anakusaidia. Sometimes unajaribu kwa akili zako, hakuna msaada wowote ambao unaupata. Yani upo kwenye mazingira ambayo unaona kabisa maisha yako hakuna msaada wa binadamu ama mwanadamu mwingine ambaye anaweza akakuvusha zaidi ya Mungu. Haya mazingira tunakutana nayo, na ni mazingira ambayo wakati mwingine yanaweza akawa magumu sana, ukasema sasa mimi naendeleaje mbele? Mimi napata nguvu wapi za kunisaidia kuendelea mbele? Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 14:11, neno la Mungu linasema hivi: naye Asa akamlilia BWANA Mungu wake akasema, BWANA, hapana kuliko wewe aliye wa kusaidia kati yake yeye aliye hodari na yeye asiye na nguvu. Utusaidie e BWANA Mungu wetu, kwa kuwa sisi twakutegemea wewe, na kwa jina lako tumekuja juu ya jamii hii kubwa. E BWANA, wewe ndiwe Mungu wetu, asikushinde mwanadamu. Kwa nini Asa aliomba haya maombi? Asa aliomba haya maombi kwa sababu kuna taifa na kuna mfalme mwingine aliinuka. Nitakueleza zaidi. Kuna mfalme mwingine aliinuka akataka kushindana naye, akataka waingie kwenye vita, na Asa akitazama anaona amezidiwa kila kitu. Asa akiangalia taifa lake na watu wake anaona kabisa hapa tunaenda kupigwa, hapa hii vita hatutaweza, hatutashinda. Alichokifanya Asa, akamlilia BWANA, akaingia kwenye maombi, akalia mbele za Mungu, akasogeza mahitaji yake. Na ndo kitu ambacho najaribu kuconnect kwenye maisha yako. Mimi sijui ni jambo gani limegeuka kuwa mlima kwenye maisha yako. Mimi sijui ni kitu gani kimesimama kuwa mlima kwenye maisha yako. Wakati mwingine unaona kabisa vita iliyo mbele yangu sitaiweza na siwezi kabisa nikatoboa. Unaona kabisa. Wakati mwingine hata dalili za mwaka mpya unasema sasa hapa mambo kama yameanza hivi, na vurugu imeanza ofisini hivi, na kama biashara yangu imeanza kuyumba mapema, na hakuna kitu kinaendelea sawa, mimi nawezaje nikakamilisha hata huu mwaka vizuri? Wakati mwingine unabaki unajiuliza maswali mengi na bado ni Januari. Unajiuliza maswali mengi sana. Unasema nawezaje nikafanikisha hili jambo? Lakini tutataka tuombe maombi kama aliyoyaomba Asa. Mimi nataka nikuaminishe kitu kimoja. Kwanza unatakiwa umuelewe Mungu wako. Asa alichokifanya, angeweza kabisa kuingia kutengeneza mambo yake, angeingia kutengeneza jeshi lake, angeingia kuwashauri sifanya nini, kumotivate jeshi lake. Lakini kitu cha kwanza ambacho Asa alikizingatia, akasogea mbele za Mungu, akamlilia Mungu. Mimi ninachotaka tukifanye pamoja kwenye maombi yetu, tumlilie Mungu na tumkumbushe hitaji letu. Mimi sijui una kitu gani ambacho unaona kabisa mimi hapa hata nikimshirikisha mzazi hatutoboi, hata nikimshirikisha kiongozi fulani hatutoboi. Unaona kabisa. Na nataka nikusaidie kitu kimoja. Haya ni maombi ya wale watu ambao wamekwama. Haya ni maombi ya wale watu ambao hawana plan B. Wewe kama una plan B, haya maombi yanaweza asikufae sana. Yaani kama unaona ni kweli sina kazi lakini naweza nikapiga simu sehemu fulani nikapata kazi, haya maombi hayatakufaa. Wewe ambaye unaona kabisa sasa hivi sijakaa vizuri lakini naweza nikamconsult mtu fulani ama nikajihusisha na mtu fulani mambo yangu yakakaa sawa, haya maombi hayatakufaa. Haya ni maombi ya wale watu ambao 100% wanamtegemea Mungu aingilie kati. Ni maombi ya wale watu ambao wanaona kabisa hapa bila mkono wa Mungu ninafia hapa, bila msaada wa Mungu biashara yangu inaangamia, bila sapoti ya Mungu ninafia kwenye hichi kitanda na magonjwa. Yaani haya ni maombi yanayotaka watu ambao hawana plan B. Plani ni moja tu, kumtegemea Mungu. Na ni maombi ambayo laiti Mungu akinyamaza basi tena hakuna msaada mwingine. Mungu akinyamaza hakuna msaada mwingine. Ni kama yale maombi ambayo waliomba kina Meshach, Shadrach na Abednego, wakasema sisi tunajua mtatutupia katika huu moto, lakini tunajua yuko Mungu ambaye atatuokoa, lakini hata asipotuokoa, sijui kama unaelewa, hata asipotuokoa bado hatuwezi kuabudu sanamu.
Ndio maombi ambayo tunaenda kuyaomba, maombi ambayo yanamsii Mungu, maombi ambayo yanamlazimisha Mungu. Mungu aone kabisa kwenye maisha yetu ya kwamba hatuna sapoti nyingine. Mungu aone kwenye maisha yako ya kwamba hauna msaada mwingine. Macho yetu tunainua juu sawasawa na Zaburi alivyoandika ya kwamba tunatazama milima na mabonde, msaada wetu unapatikana kwake aliyeziumba mbingu na nchi. Huenda jeshi linainuka mbele yako, huenda vita inainuka mbele yako, roho za madeni zinakuandama, umaskini uliokithiri, hakuna kitu ambacho kinaendelea salama kwenye maisha yako. Mwendelezo wa maisha yako ya mwaka jana ni kama unaendelea sasa hivi, ni ubaya, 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 hakuna afadhali. Umebaki unajiuliza kwenye akili yako, na ukizingatia hauna hata mtu ambaye anaweza akakusikiliza, basi labda akakusikiliza na akakusaidia. Unajiona ni kama umebaki na kivuli chako, unajiona ni kama umebaki mwenyewe na hauna sapoti nyingine yoyote. Nataka nikwambie, tunaenda kuomba maombi aliyoyaomba Asa. Wakati mwingine umetegwa kwenye uovu fulani, kuna dhambi ambayo inakutawala, inakutafuna day by day. Sometimes unatamani kuiacha lakini inashindikana. Nataka nikwambie, unahitaji nguvu za Mungu, na tunaenda kumlilia Bwana Mungu wetu mpaka atusikie, mpaka atusikie. Tunahitaji mabadiliko. Tunachokihitaji ni mabadiliko. Mungu aingilie kati situation zote ambazo tuko nazo. Na ndio maana tunaingia kwenye maombi ya mfungo, na ni mfungo wa masaa 24. Nini ambacho tunakitaka? Tunataka Mungu aingilie kati. Tunataka Mungu aingilie kati. Vitu ambavyo unaviona sasa hivi tukiendelea kuviendekeza, changamoto ambazo unaziona tukiendelea kuziendekeza, nataka nikwambie utajikuta unamaliza mwaka na hizo shida. Sasa tuanze kuzishughulikia mapema, tumshirikishe Mungu mapema kabisa mwanzo wa mwaka. Na ndio maana tunaingia kwenye haya maombi ya mfungo. Hatufungi kwa sababu tunataka kumplease Mungu, hapana. Mungu anaweza akatenda. Tunafunga kutiisha miili yetu ili tupate kipaumbele na nafasi ya kusogea mbele za Mungu kwa userious na kwa kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi ya masaa 24. Tunaanza saa 12 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi, Ijumaa mpaka Jumamosi, masaa 24. Hautakufa mtu wa Mungu. Sometimes tunaendelea kuteseka na haya mateso ya maisha na changamoto ambazo tunakutana nazo kwa sababu tu hatujaamua kujicommit. Hatujaamua kujicommit. Lakini zamu hii mimi nataka tupate watu wachache wachache ambao atasema mimi sina plan B na mimi nimeamua kumtegemea Mungu katika hili. Halafu tunaingia kwenye maombi pamoja. Ni maombi ya usiku saa 9. Hakikisha unapata nafasi ya kuamka. Nitaendelea kutoa maelekezo ya Biblia, maandiko ya kusoma ili aweze kukuandaa pale ambapo tunaelekea katika maombi yetu. Lakini kitabu ambacho tunasimamia ni kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 14 mstari wa 11, namna ambavyo Asa aliomba mbele za Mungu baada ya kuona jeshi kubwa limesimama mbele yake na wanataka waingie vitani, na Asa akijitazama na akitazama watu wake anaona kabisa siwezi kutoboa. Na ndo kitu ambacho hata Mungu ananionyesha namna ambavyo ukitazama benki akaunti yako unaona kabisa mbona siwezi kupeleka watoto shule. Ukitazama benki akaunti yako unaona kabisa huu mwaka naweza nikatoboaje, mbona biashara inaweza ikaangamia. Ukitazama performance yako shuleni unaona kabisa mbona mimi naweza nisifanikiwe, nisifaulu. Ukitazama afya yako unasema mimi mbona naweza nisikamilishe na uhai mwaka huu. Yaani kuna vitu vingi ambavyo ukitazama, sijui elimu yako, unaona kabisa siwezi nikapata kazi nzuri. Kuna vitu ambavyo unavitazama. Mimi nataka nikwambie, piga chini vitu ambavyo unavitazama, anza kumtazama Mungu. Wala usiangalie benki account yako inasomaje, wala usiangalie mazingira yako yakoje, wala usiangalie situation ambazo unakutana nazo. Mimi nataka tuinue macho yetu juu, tumtazame Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukisogea mstari wa 12, Mungu akawapiga Wakushi, wale ambao walikuwa wanamvimbia Asa, wale ambao walikuwa wanataka wapambane na Asa, na wana majeshi makubwa, wana silaha nyingi. Wakasogea mbele ya Asa, wanasema tunataka tuingie vitani. Lakini Asa alipomlilia Bwana Mungu wake, Mungu akawapiga wale Wakushi mbele ya Asa na mbele ya Yuda, na Wakushi wakakimbia. Sasa uzuri ni kwamba Asa hakuwaacha tu wakimbie, wakawafuata. Bwana Yesu asifiwe. Walienda kuangamiza kila kitu na wakawateka mateka, wakachukua mambo mengi sana. Hili likusaidie. Mimi nataka nikuonyeshe kitu ambacho kitakupa nafasi ya kujua kwamba huu mwaka Mungu yuko pamoja na wewe. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Mungu aliyesaidia wengine anaweza akakusaidia na wewe. Mungu aliyewavusha wana wa Israeli anaweza akakuvusha na wewe. Amekuvusha mwaka sio kwa ajili ya kukuacha Januari. Vinginevyo kama angekuwa hana time na wewe, angekuacha mwaka uliopita, angekuacha Disemba iliyopita. Lakini kwa nini Mungu katumia uwezo wake kukuvusha mwaka? Kwa sababu adui hakutaka wewe uvuke, lakini unaweza ukaona vile ambavyo umevuka. Mungu amekuvusha, amekuepusha na ajali ambazo adui alitega, amekuepusha na mitego ya kishirikina ambayo maadui walitega. Mungu akakuvusha salama. Kuna watu waliumwa sana kuvuka mwaka. Disemba, Oktoba, Novemba, kuna watu walipata magonjwa, manake adui alikuwa anatengeneza mazingira usivuke. Kuna watu wameepushwa na ajali nyingi sana, Mwisho wa mwaka, kwa sababu adui alikuwa anataka usivuke. Vitu vingi sana adui alitengeneza mazingira ili usivuke, lakini Mungu akakuvusha. Nataka nikuambie kitu kimoja, aliyekuvusha mwaka hajakuleta akuache Januari. Kuna safari bado tunapaswa tuendelee. Tuinue macho yetu juu, tumuombe Mungu, tumsii Mungu kwa habari ya mambo ambayo tunataka tuone mabadiliko. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Namba ya madhabahuni ni 0758 708804. Zingatia, tunaingia kwenye maombi ya mfungo na ni mfungo wa masaa 24. Tunamsihi Bwana aingilie kati mambo yetu. Usikose maelekezo mengine ambayo tunaendelea kuyaachilia kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, lakini maombi yetu ya pamoja ni saa 9 kamili za usiku kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia. Hakikisha una subscribe pia. Tukutane ibadani. Shalom.